Wizara ya Afya pamoja na Bodi ya Kudhibiti Sumu nchini na mashirika hii leo wamekongamana hapa Nairobi chini ya himaya ya madhehebu yanayounganisha afya bara Afrika kujadili suala la uagizaji na usambazaji wa dawa na vifaa vya afya katika jangwa la Sahara ya Afrika.
We have very robust systems. We have a very good regulatory system. We have a very good procurement system, well spelled out on how we should be able to procure things and all of that. But even the procurement systems and the laws, if you look at them carefully, do give some provision for extraordinary circumstances where you need to respond in emergencies very quickly. And I think that is the area that I'm saying needs to be a little bit more strengthened so that no advantage is taken of those flexibilities during a crisis period.
Linalobainika ni kuwa nchi nyingi zina upungufu wa wahudumu wa afya waliofunzwa kutoa huduma za afya, ufanisi wa afya kwa kila mtu. Majanga ya kiafya kama vile ugonjwa wa COVID-19 unazidisha hali kuwa mbaya zaidi, huku huduma zikikatizwa.
In the beginning, I think in the beginning of the pandemic, one of the challenges they faced was the fluctuation of prices. We could not conclude a tender because while you are in the process, prices are going up. And what we did was to start by developing an emergency procurement policy, because this now is guiding our members. How do we balance the emergency procedures with the quality? Yesterday we had a good discussion here around the post-market surveillance, but also how we maintain the quality of drugs in our system.
Madhehebu pamoja na mashirika mbalimbali wanajadiliana namna ya kuimarisha huduma za afya ya msingi ili kutengeneza huduma inayopatikana karibu na jamii, kupunguza gharama ambayo watu wengi wanakabiliana nayo kupata huduma ya afya barani Afrika.
And this forum is coming now to discuss all those results, what we have realized in our different Christian Health associations, how our drug supply organizations are coping with COVID, and especially the disruption in the supply chain. But we also, we found the signal that there is a challenge in the supply system, because we are EPN, we are also coordinating what we call the East African Pool Procurement. And this brings together 4 drug supply organizations. We have been struggling to maintain and to make sure they are supplied by good quality medicines.
Okay. We know that it happens. So there are leakages sometimes in the supply chain itself. So those are the things that our institutions must work hard to plug all these loopholes that create these leakages.
Wanahimiza kuwa upanuzi wa uvumbuzi wa teknolojia ya kidijitali unaweza kutumiwa na baadhi ya nchi kuleta huduma za afya ya msingi karibu. Haya yote yakihitaji uwekezaji mkubwa katika mifumo ya afya, hasa huduma ya afya ya msingi, ili kupata matokeo bora ya afya.
And we have a system, we have established a system here. I believe the system in Kenya is also replicated in many other countries in Africa, where we have a very strong foundation that takes care of primary health care through the what we call the community health units, where we have community health volunteers that are active at the level of the village and actually visit households regularly to screen people, children, old people, and then refer them up to the health systems, particularly at the health center level and level 3 and 4. So that primary health care is critical. We recognize that, and there will be serious discussion about that here as well.
Hafla ya EPN inafanyika kila mwaka, ambayo huleta wanachama pamoja kote ulimwenguni na huwapa fursa ya kushirikiana, kuhamasishwa kwa lengo la kuwapa wanachama wao habari za kitaalam za kiafya na namna dawa zinafaa kusambazwa kote duniani. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.